Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Worship in Spirit ambacho kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10:30 tuko hapa. It's your girl Melelome, niko hapa lakini siko peke yangu, niko na mtumishi wa Bwana,
Oh yeah, mjasiriamali sauti, your host MC ya Blenti. Kana sisi kuanzia hii mwanzo mpaka mwisho, na kizuri ni kwamba host timu yetu wako vizuri, Neema Gospel Choir tuko nao. Oh yeah.
lakini pia tutakuwa na vitu vingine mbalimbali. Kipindi cha Worship in Spirit kinakusaidia wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi kupitia Crown TV kuweza ku uplift your faith, imani yako kuenda katika viwango vingine vya zaidi ya juu, mbali na kile ambacho uko nacho sasa hivi.
Oh yeah.
Ni kweli kuna vitu ambavyo unapitia kwenye maisha yako, ni kweli kuna nyakati ambazo zinafika unatamani kuweza kurudishiwa vile vitu ambavyo vimeondoka. Maybe kuna mambo ambayo ulikuwa ulishawahi kuanza kuyafanya na ukaishia katikati, unajiuliza siwezi tena kuendelea na nimekata tamaa kabisa. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kurudisha ile imani ya mara ya kwanza ulikopo nayo, na kwa sababu neno la Mungu linasema yeye ndiye anarejesha vitu vyote. Kuna ule mstari wakati tuko backstage ulishare na mimi, naomba uweze kushare na watu wote.
Aha. Kitu kimoja ambacho mimi nakifahamu kwenye maisha haya ya wokovu na tulionao, kuna wakati mwingine unaomba toba na rehema kwa Mungu, lakini ili kurudi kwenye nafasi ambayo ulikuwepo unahitaji kuomba urejesho wa kiungu kurudi kwenye nafasi ambayo ulikuwa. Kuna position ambazo Mungu ametuumba kwazo, kuna mahali ambapo tunataka tufikie, lakini namna pekee ya kufika inahitaji kurejeshwa kwenye pale ambapo kwenye position zetu. Unapokuwa umemess up, kuna mahali ambapo unakuwa unapotea kabisa, unapoteza direction.
Ni kweli.
Unahitaji urejesho wa kimungu ili urudi kwenye nafasi yako. Kwa hicho ndio kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yetu usiku wa leo na jioni ya leo.
Yes.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy.
Oh yeah.
Unatutazama kupitia kisambuzi cha Azam nambari 415. Tuko live kabisa, lakini tunaendelea kukupa updates zote kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Crown TV, Crown FM, Crown Media kwa ujumla. Neno ni lile lile. Leo, siku ya leo tunahakikisha wewe pamoja na sisi na kila mtu ambaye anatazama kipindi cha Crown TV cha Worship in Spirit, kuna jambo Mungu ataenda kulirejesha kwenye maisha yake, kwa sababu urejesho unahitaji unyenyekevu.
Oh yes. Yale yaliyoliwa na madumadu na palale yanarejeshwa leo katika jina la Yesu. Shangilie Yesu kwa makofi ya shangwe tena.
Kikubwa ambacho sisi tunakuomba ni kuweza kuandaa moyo wako, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mtu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Ni ya mwanadamu.
Na kingine ambacho unaweza kukifanya, kujiandaa moyo, ndipo ambapo unasema unajinyenyekeza mbele za Mungu, unajishusha, unashuka mpaka chini ili Mungu aweze kufanya kitu kwenye maisha yako.
Oh yeah.
It's your girl Melelome, niko pamoja na
Bwana mjasiriamali sauti, your host MC Blenti, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Wanaopanda kwenye stage sasa hivi ni Neema Gospel Choir. Piga makofi kwa ajili yao sana. Ongeza makofi wakati unasimama hapo ulipo tafadhali. Na wewe ambaye uko nyumbani, kama unaweza ukachukua notebook yako, weka pembeni pamoja na Biblia yako, tunaenda kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. You're welcome.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe amani ya moyo iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata furaha ya kweli iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata amani ya moyo iliyotoweka, usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata furaha ya kweli iliyotoweka, Yesu utaipata. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha vyote adui alivyochukua. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha vyote adui alivyochukua. Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Ukishuka, shuka na neno, shuka na neno, useme nami. Ukishuka, shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki. Bwana ukishuka, shuka na neno, shuka na neno, useme nami. Ukishuka, shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki. Mungu wangu.
Ukishuka, shuka na neno, shuka na neno, useme nami.
Baba yangu,
Ukishuka, shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki.
Ukishuka,
Ukishuka, shuka na neno, shuka na neno, useme nami.
Ukishuka,
Ukishuka, shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki.
Chukua yeah. I've been waiting you for so long. Ukinitendea, Baba yangu, utainua imani za we. Sema neno moja tu, Jehova, nami niwe huru. Sema neno moja tu, Baba yangu, nibarikiwe. Ukishuka,
Ukishuka, shuka na neno, shuka na neno, useme nami.
Baba yangu,
Ukishuka, shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki.
Tena ukishuka,
Ukishuka, shuka na neno, shuka na neno, useme nami.
Ukishuka,
Ukishuka, shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki.
Aibo, aibo, aibo.
Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, Chukwuma. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Bwana akifanya amefanya. Bwana akifanya amefanya, baraka zake haziishi, zinazidi kumiminika. Akifanya amefanya. Bwana akifanya amefanya, baraka zake haziishi, zinazidi kumiminika. Bwana akitenda ametenda. Bwana akifanya amefanya, baraka zake haziishi, zinazidi kumiminika. Bwana akifanya amefanya. Bwana akifanya amefanya, baraka zake haziishi, zinazidi kumiminika. Zinazidi kumiminika. Zinazidi kumiminika. Akifanya amefanya, zinazidi kumiminika. Zinazidi kumiminika. Zinazidi kumiminika. Akifanya amefanya, zinazidi kumiminika. Zinazidi kumiminika. Zinazidi kumiminika. Akifanya amefanya, zinazidi kumiminika. Zinazidi, zinazidi. Zinazidi kumiminika. Akifanya amefanya, zinazidi kumiminika. Let's dance. Come on. Ah, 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 ah. Eh, eh. Aibo. Hey, 1, 2, 3, eh. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, Chukwuma. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, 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 say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Hallelujah.
Hey, hey. On y va. Ulisema hautatuacha.
Ulisema hautatuacha.
Si. Sasa hapo hapo ipige hiyo biti. Miri anatupa kitu fulani kama rap hivi, au sio? Tuko sawa? Miri Romi. 1 2 1 2 1 2 1 2. Here we go.
Msalabani ulilipia dhambi zangu, kaondoa na mihuru kaniweka, ndiyo maana nakwambia sina mashaka, maana nakujua wewe ndiyo baba tena mimi ndiyo mwana. Uliniita nami nikaitika, sio kwa dhambi bali kwa jina ulijua. Nami ndiyo maana ninasema sina mashaka na wewe.
Hatuna mashaka na wewe, Mungu unafanya mambo yote kwa utukufu wako, kwa utukufu wako. Hatuna mashaka na wewe, Mungu unafanya mambo yote kwa utukufu wako, kwa utukufu wako.
Sema hatuna mashaka,
Hatuna mashaka na wewe, Mungu unafanya mambo yote kwa utukufu wako, kwa utukufu wako.
Sema hatuna mashaka,
Hatuna mashaka na wewe.
Kama unataka tuendelee, weka ule mkono mmoja juu. Ile shangwe ya kibabe, weka mkono mmoja juu. Shangwe ya kibabe, hii ni worship in Hii ni worship in Sijasikia worship in Haya, tunaendelea kibabe, au sio?
Spirit. Spirit. Spirit.
1,
2, 3.
Yeah.
Kama ni kwanza unafungulia TV yako unajiuliza ni nini kinaendelea, hiki ndicho ambacho kinaendelea kwenye runinga yako.
Tunajimwaya
Ni kweli unayo nyumbani kwako, lakini sisi ndio tumeimiliki kwa muda huu hapa.
Oh, yeah.
Nikizungumzia worship in spirit. It's your girl Melelome.
Oh yeah. Jasiriamali Sauti, your host MC Blend. Here I am.
Bado tunaendelea na tumepata session nzuri kabisa ya kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala la kurejeshewa.
Oh yeah.
Bado tuko hapa hapa mpaka turejeshewe kila kitu chetu.
Kila kitu kilicholiwa na adui kinarejeshwa.
Kinarejeshwa.
Vilivyoliwa na parare vinarejeshwa.
Vinarejeshwa.
Kama kuna mambo ambayo ni baraka zako zimechukuliwa, In Jesus Christ.
Vinarejeshwa. Amen.
Oh yeah.
Kwa wakati huu hapa tungependa kuweza kumkaribisha tunaye kijana ambaye kuna mambo mengi sana Mungu amemtendea kwenye maisha yake.
Oh yeah.
Akasema naomba nisikae nayo moyoni ama nisikae nayo mwenyewe kwa sababu siku parapanda ikilia hapa pa nikiulizwa, je, umeenda kufanya ile kazi nilikupea? Akasema kwa kweli anatamani kuweza kutoa ushuhuda.
Oh yeah.
Aweze kumshuhudia Mungu kwa matendo ambayo amemtendea.
Na ushuhuda wake wenyewe ulianzia ukatoka kupitia wimbo ambao walianza nao Neema Gospel hapa kwanza tukuimba. Ulikuwa unaimbaje vile?
Okay. Sasa hapa mnataka unisaidie.
Ngoja, ngoja. One, two, go, Brother Herman. Kwa hii testimony nzuri kabisa. Tupe.
Natamani atuimbie. Twende.
Atupe, ngoja. Oh!
Yeah.
Ay, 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 ay. Say.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Come on everybody say, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Yesu anasema njoo kwangu.
Oh, wow.
Yeah.
Oh!
Hallelujah.
Bro, stage is yours. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Herman Mchome. Niko mbele hapa kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana aliyafanya kwenye maisha yangu, lakini pia na kwa huduma yangu kwa ujumla. Amen. Story behind wimbo wa Nikurejeshe kwa asilimia kubwa inafahamika, lakini kitu kingine ambacho watu hawakifahamu ni ile siku ya live recording.
2023 ni namna gani ambayo Mungu alinirejeshea na alinishangaza kwa ukubwa sana. I remember ilikuwa mimi wimbo wangu ulikuwa unafuata baada ya dada Rehema Simfukwe. Nilikuwa niko backstage. Sasa tunajiandaa pale, unajua unamsikia dada Rehema anaimba. Umeona? Alafu mimi sasa kijana ambaye sijawahi kuonekana katika stage yoyote wala performance yoyote. I remember nilikuwa na ndugu yangu Libin ambaye ndo drama alipiga Nikurejeshe. Nilikuwa nimeshavaa nguo kabisa tayari. Nimeshavaa, nasubiria dada Rehema ashuke hapo nipande. Kadri anavyozidi kuimba ilikuwa ni wimbo Chukwuma. Mimi huku moto, yani nazidi kupata pressure. Yaani nguo zote nikajikuta zinaanza kuloa ghafla. Ikabidi nimwambie Libin, mimi nifungue zipu. Nikavua, nikasubiri. Alivyokuwa anashuka dada Rehema, Libin akaniambia, bro, tulia, relax, relax, twende. Nikapanda, sikusubiri hata kuitwa, nakumbuka. Nikapanda tu pale. Unajua kuna wakati mwingine linaweza likatokea jambo ukahisi kwamba labda ni imetokea labda ni bahati mbaya, lakini ni makusudi ya Mungu. Nakumbuka nilifika pale mbele, nilisimama more than 5 minutes bila kuimba. Yaani kuna mambo yalitokea kwenye technical. Nimesimama pale, yani nina uhakika nilivyofika tu pale ningesema nianze kuimba, ningeimba vitu vya ajabu ambavyo visingeweza kusimuliwa. Lakini ni wakati ambao sasa tumetulia pale, watu wa technical wanarekebisha mambo yao. Nimetulia pale na tafakari ukuu wa Mungu, namna gani watu Mungu alivyonipa kibali cha kupokelewa na watu. Nikajitia nguvu, nikajitia moyo, nikamwambia Mungu, naomba hii kazi nisifanye mimi, nisiimbe mimi hapa, usimame wewe badala yangu. Nguvu ilikotoka sijui ilitokea nini, mengine yote yakawa historia. Nachotaka kusema ni nini? Kuna nyakati kuna namna tunajichukulia sisi. Kuna ukubwa ambao sisi kuna mipaka tunajiwekea kwamba mimi naweza mpaka hapa, mimi mwisho wangu ni hapa. Lakini amini usiamini, mawazo unayojiwazia wewe na mawazo anayokuwazia Mungu ni vitu viwili tofauti. Wakati akili zetu zinapoishia, ndo kwanza Mungu ndo kwanza yuko mwanzo. Mungu ndo kwanza anaanza. So mimi wakati nasema nitafanya nini, Mungu anasema relax my boy, let me surprise you. Amen. Kwa huu ni ushuhuda ambao nilitaka kushare na nyinyi, lakini pia na wanaonitazama pia. Usijichukulie kwa udogo. Usijiwekee mipaka, usimwekee Mungu mipaka ya usimwekee Mungu fanya mpaka hapa. Mwache Mungu akushangaze. Mwache Mungu aushangaze ulimwengu kupitia wewe. Usijichukulie kawaida. Wewe ni wa tofauti sana. Amen.
Mshangilie tena Mungu kwa makofi ya shangwe zaidi. Usimwekee Mungu mipaka ya afanye mpaka wapi, acha yeye afanye yaliyo mapenzi yake, maana yeye ndo ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hiyo anajua wewe unatakiwa kufika wapi. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa mtumishi wa Mungu Helman. Okay. Alright, asante sana. Niombe sasa ambao tuko hapo tunaweza tukasimama.